Sisi wote tumeitwa kuwa mapadri. Siku ya leo ni siku ya kuombea miito. Hivyo tunawaombea ninyi na waseminari wote duniani pamoja na miito ya utawa na ubruda. Lakini kuna kitendawili kinachosema hivi: kitu gani kati ya vitu vyote vya duniani ambacho ni kirefu sana na kifupi sana, cha haraka sana na cha polepole sana, kinachogawanyika sana na kinachoenea sana, kinachochukuliwa poa sana na kinachojutiwa sana? Bila kitu hicho hakuna jambo linaloweza kufanyika. Kinameza vidogo na kuhisha vikubwa. Ni kitu gani hicho? Huyu aliyeuliza kitendawili hiki akasema ni muda. Sote tuna saa 24 kwa siku. Sote tuna siku 7 kwa juma. Sote tuna siku 365 kwa mwaka. Wakati huwapata wote. Mwenye kioski ana saa 24 kwa siku. Mwenye duka kubwa ana saa 24 kwa siku. Mwanafunzi anayekuwa wa kwanza ana saa 24 kwa siku, na anayekuwa wa mwisho ana saa 24 kwa siku. Kuwa na busara ya kutumia muda. Hazina zote za duniani haziwezi kurudisha kitambo cha muda kilichopotea. Heshimu muda. Fursa kubwa ipo mahali hapa. Uwe mseminari, fursa yako kubwa ipo hapa. Jiandae vizuri ili baadaye uwe mchungaji mwema. Mchungaji mwema ambaye popote utakapoenda unaacha alama katika mioyo ya kondoo zako. Mpaka Wakristo wawabatize watoto wao kwa jina lako. Utakuwa umeacha alama walau. Wapendwa, kila siku tunapewa fursa za kuwa wachungaji wema, na wema huo utakurudia. Yote yakishasemwa hatulingani. Kwanza, kutolingana ni kwa sababu ya lengo la kusudi la kuwapo. Kengele ikipigwa watu hawachezi, lakini ngoma ikipigwa watu wanacheza. Shoka lina makali ya kukata mti, lakini haliwezi kukata nywele. Si kwamba halijapendelewa kwa vile haliwezi kukata nywele. Wembe una makali ya kukata nywele, lakini hauwezi kukata mti. Si kwamba wembe haujapendelewa kwa vile hauwezi kukata mti. Upanga hauwezi kunyoa, na kama ukimpelekea kinyozi kichwa chako ukaona anakuja kwa upanga, wewe uanze kujibia, maana hanyoi bali atakata hicho kichwa. Lakini unaweza kukata mti. Usimlaumu samaki kwa kushindwa kupanda mti. Kutolingana ni hesabu za kimungu. Katika kujiandaa na kutumia muda na fursa zilizopo, tujue pia kuwa hatulingani na pia hatufanani. Tujitahidi kutumia hizi tofauti zetu kusaidiana ili tuwe wachungaji wema sasa na baadaye. Ni sababu gani zinatufanya tushindwe kuwa wachungaji wema? Inategemea sababu zilizokufanya upende wito wa upadri. Kama unaamini kuwa umeingia kwa ajili ya kumtumikia Mungu na watu, unaweza kabisa kuwa mchungaji mwema. Kama umeingia ili uwe kiongozi na uliburuze kanisa na Wakristo, au ili upendwe na uwe maarufu, ni vigumu kuwa mchungaji mwema. Kwa kipindi tunachoishi sasa, wapo wengi wanaoamini kuwa wapo kwa ajili ya umaarufu. Wapo ndugu wawili waliokuwa maarufu kwa uwindaji. Mmoja anasaidia familia zisizojiweza kwa mazao yake ya uwindaji, na huyu wa pili anasema usinitanie. Anakwenda porini na katika mawindo anafanikiwa kumpata sungura. Anamleta sokoni kwenye kundi la watu. Anamuinua sungura juu na kumchinja kwa meno. Watu wanasahau gumzo la mwindaji hodari na wanafungua ukurasa mpya wa mchinjaji kwa meno. Anakuwa maarufu zaidi ya anayelisha maskini kwa mawindo yake. Ukiwa padri, usiyashangae ukiyakuta kwenye kanisa, shirika na jamii. Utashangaa hata leo hii mwindaji ambaye anazisaidia familia zenye shida kwa mazao ya uwindaji wake hana umaarufu wote, ila mwindaji anayechinja sungura kwa meno ndio mwenye umaarufu. Tumsifu Yesu Kristo.